Leo tupo katika kuzungumzia zaidi preview ya mchezo huo ama mechi ya kesho ambayo itaamua hatima ya timu zote mbili. Nani anakwenda fainali kwa mara ya kwanza? Hawa hawajawahi kucheza fainali ya CAF, Yanga pia nao hivyo hivyo. Ni mchezo wa aina gani kwa kuangalia hiki ambacho kimesema? Tumesikia hapo mwamuzi pia ni mwamuzi ambaye timu za nyumbani zinabahati sana akichezesha. Je, Marumo itakuwa bahati yake ama itakuwa bahati yake? Nianzie hapo kwako Justin.
Naam, ni mechi nyingine, dakika 90 zingine.
Yeah.
Nikianza kwa Yanga, wachezaji kwanza inabidi watambue kwamba huu ni mchezo wa kwenda kuandika historia, kwenda kufika fainali itakuwa ni heshima. Yaani kwa sasa hivi jinsi ilivyo, wachezaji wao kwa kile tu ambacho walikwisha kukifikia mpaka sasa hawahitaji tena motivation nyingine. Na kitu kingine, kwa kila mchezaji ambaye atapata nafasi ya kuanza katika first 11 ya Mwalimu Nabi, kwa yale maelekezo ambayo atatoa kulingana na mchezo jinsi ulivyo na pressure ya mchezo jinsi utakavyokuwa, basi wao wajaribu kumuelewa mwalimu kwa kile ambacho atawaelekeza. Lakini kama ikatokea mwalimu kawaelekeza hivi, wao wakaenda kudeliver kitu ambacho mwalimu hajakisema, basi utakuwa ni mchezo mgumu. Sababu gani? Nakuja kwa hawa Marumo. Marumo sote tuliwaona the way walivyokuwa wanacheza hapa. Ni timu ambayo inatengeneza nafasi, kwanza tukubaliane hicho. Sema tu wao hawakuwa clinical au hawakuwa wakatili katika zile nafasi ambazo wametengeneza. Nini namaanisha? Kama timu inaweza kutengeneza nafasi, basi kulingana na nyie ambao mtaji ambao mlipata kwenye mechi ya nyumbani, basi lolote linaweza likatokea. Kama walikuwa wamewafungua na walitengeneza nafasi za kutosha hawakutumia, kwa nini nyumbani wasitumie nafasi? Na tukiangalia hata rekodi zao toka wameanza hii michuano ya kimataifa mwaka huu, hakuna mechi ambayo wamepoteza nyumbani, na mechi zote ambazo wamecheza wamescore zote. Hakuna mechi ambayo unasema labda score walitoka sare pacha ambayo ilikuwa ni labda 0-0. Hapana, mechi zote waliscore. Timu ambayo ina uwezo wa kupata goli nyumbani, basi hiyo timu nenda nayo kwa tahadhari. Yaani jinsi walivyocheza hapa, jinsi walivyokuwa wanapoteza nafasi hapa, usitegemee na kule kwao wakapoteza. Kwa hiyo Yanga wanatakiwa wafanye vitu vya msingi. Kwanza kufuata maelekezo ya mwalimu. Wachezaji wawe professional, wajaribu kuwa professional. Yaani sio kila mechi ya kuhamasishana. Yaani wao wanaelewa kwamba hii stage tuliyofikia ni stage nzuri, ni stage ya kwenda kuandika historia zaidi na zaidi. Kwa hiyo wao hawahitaji tena motivation ya mwalimu, si motivation ya mashabiki. Kwa kile tu ambacho wamekipata mpaka sasa ni motivation kubwa ya kuendelea kuwa na ari, kwa nini tusifanye vizuri zaidi ya hapa tulipofika. Yeah.
Okay, sawa. Tuende hapo Kilo kabla ya kuendelea kwa Miss pale.
Kwanza nadhani lazima wote tukubaliane kwamba utakuwa ni mchezo mgumu sana. Na binafsi sidhani kama Marumo wanakwenda kuzuia kama walivyozuia kwa Mkapa, kwa sababu ukizingatia tayari, yani kitu pekee ambacho mimi naona Yanga anafaidika nacho ni kwa sababu sasa hivi anakwenda kuzianza dakika 90 akiwa na mtaji wa magoli mawili, kwa sababu sio dakika 180 tena, anakwenda kuzianza dakika 90 akiwa na mtaji wa magoli mawili ambayo Mwalimu Nabi ataamua kwamba anakwenda kulinda, lakini pia anakwenda kushambulia, kwa sababu wakati Marumo anapambana kuweza kurudisha zile goli mbili, Yanga atakuwa anapambana kulinda goli mbili alizonazo, lakini at the same time anapambana kuweza kuongeza goli. Na nakumbuka matokeo yoyote kwa upande wa Yanga, sare au kama atapata ushindi wa aina yoyote, kwa maana Yanga atakuwa amefuzu hatua ya kwenda fainali. Na ukizingatia Marumo pamoja na Yanga wote mpaka sasa hivi, na maana ni nafasi yao ya kwanza ambayo kila mtu anahitaji kuandika historia. Lakini kitu gani ambacho Mwalimu Nabi nadhani anapaswa kukifanya ili kujihakikishia kwenda fainali? Kwanza lazima ahakikishe kikosi chake ambacho alikichezesha kwa Mkapa vile vile kinaanza. Nachomaanisha ahakikishe ana ulinzi wa kutosha ili kuweza kulinda alichonacho. Kwa mfano tunakumbuka nadhani kuna fullback yule wa kulia Mfo Mvelase, anaitwa Mfo Mvelase yule. Yule ni skilled player, mchezaji ambaye timu yake ikiwa inashambulia utamuona anarudi kucheza kama midfielder, kwa maana ana uwezo kama anavyofanyaga Mohamed Hussein Zimbwe pamoja na Joyce Lomalisa, kama unaona mchezo wanaofanyaga. Na hii nafasi ya kuweza kumfanya arudi Katikati ilikuwa inategemeana na namna Dickson Job alivyokuwa anacheza pamoja na Kibwana Shomari. Kwa maana unakuta unapokuwa unapanda labda winga unakwenda kukutana na beki ambaye ni katili aina ya Kibwana na Dickson Job wanavyocheza. Kwa hiyo ile nadhani inakwenda kumsaidia Mwalimu Nabi, lakini wakati huo pale katikati anacheza na Ibrahim Bacca pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto ambao tunaona shughuli yao kubwa sana walioifanya katika kuhakikisha Chivaviro hapati mipira. Na nadhani tuliona namna gani walivyokuwa wanamchezesha Chivaviro na namna gani walikuwa na create chances kwa ajili ya kuweza kuifungua ngome ya Yanga, lakini uwezo mkubwa sana waliokuwa nao mabeki wa Yanga unaonesha ni namna gani walikuwa wanahitaji kwenda finali. Na ukiangalia pale katikati unapokuwa unamtumia Khalid Aucho pamoja na Yannick Bangala, nishai kusema Bangala kuna kazi nyingi sana huwa anaifanya pale chini ambayo inampa option ya Khalid Aucho kule juu kuweza kulimudu eneo lake na kuweza kutawanya mipira kwa wakati sahihi. Kwa hiyo Yanga sidhani kama anakwenda kulinda peke yake. Kwanza ana mtaji wa magoli mawili, lakini anahitaji kujihakikishia kwa maana muda wowote anaweza akapata goli. Lakini faida kubwa sana ambayo mimi nampa Yanga na inanionyesha kwamba Yanga anakwenda kufuzu ni nimejaribu kufuatilia Marumo Gallants kwanza, ukiachana na namna kwamba wanaweza wakapata magoli, lakini pia wanaruhusu magoli. Mpaka sasa hivi nadhani wamefungwa takriban magoli 16. Kwa hiyo ni inaonyesha kwamba kila mchezo wanaweza waka concede goli. Kwa hiyo kama watafunguka kucheza na kwa namna Yanga wachezaji walionao mbele, kama atakuwa na Aziz Ki, Jesus Moloko, Fiston Kalala Mayele, huwa anapenda sana kumtumia Faridi Musa kwa sababu unaangalia kwamba ni mchezaji ambaye ana dribbling skills, lakini anaweza akacheza mpira wa kuwafungua na kutoa pasi za uhakika, na iona Yanga inakwenda kupata goli ugenini.
Sawa.
Yeah.
Tuende kwa Hamisi hapo kwako.
Nadhani mchezo mgumu sana, na kama Kelly kocha wa Marumo atakuwa amefanya scouting ya kutosha jinsi gani ambavyo tuna usifu bora wa Yanga, lakini Yanga wana madhaifu mengi, na kama wasipoyafanyia kazi wanaweza wakaulizwa maswali magumu sana na Marumo.
Yeah.
Kwanza kocha Kelly kitu ambacho alikuwa anahitaji kukifanya katika ule mchezo ni kuwashambulia Yanga kwa kutumia counter. Yanga wamekuwa na madhaifu mengi sana ukiwashambulia kwa kutumia counter attack, na hii imejidhihirisha season hii. Mchezo ambao walipoteza dhidi ya Simba, approach ya Simba ilikuwa ni kuwafanyia pressing kuanzia juu. Mchezo ambao wa msimu uliopita wa Azam Sports Federation Cup dhidi ya Coastal Union, angalia approach ambayo waliingia nayo Coast ya kutumia zaidi mipira ya counter attack kwa press Yanga kuanzia nyuma, wasianzishe mashambulizi kuanzia nyuma, kitu ambacho kinawafaidisha sana kuelekea katika mchezo wa kesho. Nadhani kocha Kelly atakuwa ameshaangalia michezo ambayo Yanga walipoteza, si michezo ya Yanga pekee kushinda. Njia pekee ya mwalimu ambayo ni bora zaidi kuelekea katika mchezo husika ni kuangalia michezo ambayo wapinzani wako wamepoteza. Kwa mfano unaenda kutazama mchezo dhidi ya Coast, mchezo dhidi ya Simba ambayo yote si Yanga waliweza kupoteza. Lazima kocha aje na njia gani ambayo ilisababisha wapinzani wake waweze kupoteza hiyo michezo. Kwa hiyo kwangu mimi ni mchezo mgumu, na kwa jinsi ambavyo nilivyowatazama Marumo, kama wataingia na approach ya kuwafanyia Yanga pressing kuanzia kwa madefender wao, wasianzishe mashambulizi kuanzia nyuma, wanaweza wakawauliza Yanga maswali magumu sana katika mchezo wa kesho. Lakini nategemea kuona mchezo ambao utakuwa na ushindani sana. Nategemea kuona kocha Nabi ambaye atabadilika zaidi kikosi chake katika mchezo wa kesho, kwa sababu huu ni mchezo mgumu na ni game ambayo anakwenda kucheza akiwa ugenini. Anahitaji kwenda na mpango kazi mwingine, si kama ule ambao alianza nao katika mchezo wa kwanza. Kwangu mimi haukuwa mpango kazi ambao ulikuwa mzuri, ndio maana hata wachezaji wake muda mwingi sana walikuwa na gugumizi jinsi gani ambavyo wanaweza wakaifungua ngome ya Marumo Gallants. Lakini kwangu mimi jinsi ambavyo naona kama kocha kesho atafanya changes na kuja na ule mfumo ambao alicheza nao katika mchezo wa kwanza dhidi ya Rivers United, ule mchezo wa kwanza kabisa, anaweza akafanikiwa kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu ni mfumo ambao ulikuwa unampatia garantii yeye kama mwalimu jinsi gani ambavyo anaweza kushambulia, lakini pia jinsi gani ambavyo anaweza kujilinda kwa wastani ambao ulikuwa sahihi ndani ya pitch. Kwa hiyo yote kwa yote kwangu nitegemea kuona mchezo mgumu, na nitategemea zaidi kuona benchi la ufundi la Marumo wameyafanyia kazi au wameifanyia kazi michezo ambayo Yanga walipoteza, na kesho wanakuja na majibu jinsi gani ambavyo wanaweza wakauliza Yanga. Lakini pia nitegemee kuona kocha Nabi anakuja na surprise nyingine katika mchezo wa kesho.
Okay, tupo na Betway. Yes, kama ilivyo ada ndani ya kipindi hiki cha michezo babu kubwa tunaangazia mchezo wa Yanga na Marumo ambao pia tutazungumzia hata kesho zaidi kwa ukubwa wake. Taarifa pia ipo Yanga pale amezungumza Hersi kuhusu wachezaji ambao anataja wanaweza kusajili kutoka pale Afrika Kusini, tutaizungumza pia, lakini nikwambie tu kwamba Betway ni brandi kubwa sana. Ungana nao kwa kupiga nyota 149 nyota 33 alama reli, ukaribishwa na free bet ya hadi shilingi 10,000 na ingia kwenye kurasa zao za promosheni uchague na kufurahia promosheni nyingine nyingi za kila siku na zawadi kila wiki kama simu za mkononi, TV, music system, washing machine, pikipiki na pesa taslim. Changamka sasa, piga nyota 149 nyota 33 alama reli au www.betway.co.tz. Kwako vipi mechi ya Yanga?
Bwana, kwa mtazamo wangu mimi Dar es Salaam Young Africa mimi ninavyowaona kiukweli, kwanza mimi ni mtu ambaye naamini watakwenda kupata matokeo, japo tumeweza kusikia kuhusiana na mwamuzi rekodi zake kwamba mechi akichezesha timu ya ugenini basi haipati matokeo, lakini hiyo ni historia tu, na historia siku zote huwa inavunjwa.
Yeah.
Lakini mimi naenda kuamini Yanga kwa dakika 90 wakicheza vizuri, wakienda kwa kuwaheshimu Marumo, wataweza kupata ushindi na kuingia kwa mara ya kwanza fainali ya kombe la shirikisho.
Sawa, watu wamesifia sana hoteli ambayo wamefikia Yanga kwamba inaweza ikawa imeepusha na fitna za wenyeji.
Hoteli waliofikia Yanga.
Class.
Of course, yani timu kwa timu ambayo inakuwa inakwenda ugenini lazima uandae mazingira mazuri kabla ya mechi. Sasa kama yani tunazungumzia zile apartment ambazo utazipata ukiwa ugenini ili wachezaji wako wawe comfortable kulingana na mazingira utakayokuwepo. That why kama ukikuta mazingira ambayo ni bad kwa wachezaji itakupelekea kupoteza mechi. Obvious mazingira huwa yana impact yake ya kuplay part kwa wachezaji. Kama yani wachezaji hawatakuwa comfortable, hawatapata ile relaxation ambayo inatakiwa kabla ya mechi. Obvious unaweza yani hicho kitu kinaweza kikachangia wewe kupoteza huo mchezo.
Hapo vipi?
Yes, wana advantage kubwa sana kwa sababu ni hoteli ambayo timu ya taifa ya Uingereza iliweka kambi na ule uwanja ambao wanafanyia mazoezi timu ya taifa ya Uingereza wao ndio waliweza kujenga kipindi kile mwaka 2010.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni mazingira ambayo yanawapatia wachezaji hali ya utulivu zaidi kuelekea katika mchezo. Tumeshuhudia timu zetu nyingi sana zinapoenda kucheza katika michuano ya kimataifa, mara nyingi sana huwa wanafikia katika hoteli ambazo mashabiki ni rahisi sana kuweza kupita, kuwavuruga labda kwa kuweza kupiga zile kelele, kuwaondoa kabisa wachezaji katika hali ya kimchezo. Lakini tazama hoteli ambayo wamekwenda kufikia Yanga ni hoteli ambayo kwanza mazingira hata ya mtu kuweza kuifikia, mashabiki hususan kwenda kupandikiza pressure kwa wachezaji kabla ya kuanza kwa mchezo inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo ni credit sana kwao, nadhani wamejifunza. Simba season ambayo walienda kucheza dhidi ya Kaizer Chiefs, hoteli ambayo waliofikia ilikuwa inaruhusu mashabiki kwenda, na kabla hata mchezo kuanza kuna baadhi ya mashabiki walienda pale wakawa wanapiga mavuvuzela. Lengo ni nini? Lengo lilikuwa ni kuwaondoa wachezaji wa Simba mchezoni na kuwapandikiza pressure kabla ya kuanza kwa mchezo. Nadhani Yanga watakuwa wamejifunza zaidi kilichowafelisha wenzao Simba, hususan katika mazingira au hoteli ambazo walikuwa wanafikia. Si kwamba zilikuwa mbaya sana, lakini mazingira yake yalikuwa si rafiki sana, hususan kwa timu ambayo ipo katika hatua kubwa kama ya CAF Confederation Cup au CAF Champions League.
Unaongezea kumalizia?
Kwanza kitu pekee ambacho labda mimi nimefurahia kutoka kwa uongozi wa Yanga ni namna ambavyo tayari sasa hivi wanaihandle timu yao. Ni kama tayari wamekwisha ona kwamba kuna hatua ambazo wamezifikia ambazo labda ni kwa muda mrefu sana hawajafikia na wanapaswa kufanya hivyo. Kwanza unaangalia mazingira ambayo waliopo kwamba ni mazingira ambayo wachezaji wanapata uwezo wa kuweza kurelax, kwa maana wanapopata nafasi ya kurelax kufanya mazoezi kama yale wanayofanya, tunaona kufanya mazoezi ya viungo, wapo gym, wana share ideas nyingi, unawapa nafasi labda viongozi wao kuweza kuendelea kufuatilia aina ya mchezo ambao mnakwenda kukutana nao, ukizingatia kama sasa hivi tayari Mwalimu Nabi ni kama ile timu kashaisoma ameifahamu, lakini unaangalia hizi siku za karibuni wamemchukua mtaalamu wa mechi analysis ambaye tayari amekwisha kuwaona wapinzani kwamba wanahitaji kuingia na approach gani. Kwa hiyo unawapa wachezaji relaxation, alafu na viongozi pia wanapata nafasi ya kuendelea kuifuatilia timu kujua namna gani wanakwenda kufanya. Kwa hiyo natoa credit kubwa sana kwa uongozi wa Yanga kwa mambo ambayo wanayafanya. Ndivyo nadhani timu kubwa zote nadhani zinastahili kufanya vitu vya namna hiyo.
Sawa, bila shaka ni kuhusiana na hilo, japo pia hali ya pale ni baridi mno, nyota 8 9 ndogo, yani ni baridi kali mno.
Yes.
Ndio maana nadhani wanavaa zaidi makoti, kofia, yani muda wote kule Kwa hiyo hali ya hewa ni baraka. Yanga ni sahihi kwenda mapema eh? Walifika mapema,
Sahihi kwenda mapema,
Kuzoea mazingira.
si ndio?
na kocha Nabi ndio imekuwa mapendekezo yake mengi sana katika msimu huu. Angalia kwa mfano ile mechi ambayo walienda kucheza Tunis dhidi ya Club Africain, sio?
Yeah.
Walienda mapema kabisa kabla ya siku ya mchezo. Kwenye michezo kama hii ambayo pengine labda nchi nyingine ambazo hali ya hewa inaweza ikawa haifanani na nchi yako, Yanga wamekuwa wanawahi zaidi mapema siku 3 mpaka 4 kabla ya mchezo.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani ni jambo ambalo litakuwa limetoka kiufundi zaidi.
Sawa, tutazungumza kuhusiana na kile ambacho amekizungumza.